Hapa tupo na coach Mathias Wandiba kwa upande wa kikosi cha Mbeya City, kocha msaidizi. Kumekuwa na malalamiko makubwa kwenye benchi lenu na ufundi kwenda kwa waamuzi. Unaweza ukaizungumzaje kwa upande wako?
Ya, mimi nafikiri siwezi kuongelea mwamuzi kwa sababu kila mtu anaangalia mpira ameona kazi anayoifanya mwamuzi. Kwa hiyo nafikiri kimsingi tumeipoteza mechi, sisi tunaenda kurudi nyumbani kwenda kujiandaa na mechi ambayo iko mbele yetu, kwa sababu kiufundi tumefanya, lakini sasa mbinu mnazotengeneza kuna watu wanajaribu kuzipoteza. Sasa mwisho wa siku siwezi kuongelea mwamuzi kwa sababu uzuri mechi iko live, kila mtu anaona kinachoendelea. Sasa ni wakati wa kila mtu kufanya majukumu yake. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nimekubali nimefungwa, naenda kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu.
Kukosekana kwa Shabani Maulid kwenye sehemu ya ushambuliaji ndio kumepunguza idadi ya mabao kupatikana leo?
Hapana, nafikiri umeona tumetengeneza nafasi nyingi, lakini muda wote vibendera viko juu. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kwamba ilikuwa sababu mechi tulikuwa na uwezo wa kushinda, lakini kama nilivyosema kwamba sisi tumekubali tumefungwa. Tumekubali tumefungwa. Swala la Shabani la Maulidi nani, lakini umeona tumetengeneza nafasi nyingi tumeingia humo, faulu zinapigwa kuelekezwa kwetu. Kwa hiyo mwisho wa siku haikuwa sababu, sababu tulijiandaa kushinda, mwisho wa siku tumefungwa, basi tuenda kujiandaa na mechi ambayo iko mbele yetu.
Asante sana na pole kwa mchezo wa Mathias Wandiba.
Amekataa mazoea, hataki mazoea, hataki utani. Ndio hicho alichokifanya Jeremia Kisubi. Alikubali kudhalilika katika penalti ya kwanza, hii ya pili amesema brother Hozi usimtanie.
Alisema Billnass kwamba sihitaji mazoea, ndio amechokifanya sasa. Jeremia Kisubi amecheza vizuri upande wake wa kulia.